Allahu Akbar.
Mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa Waislamu unaanza leo Jumatatu. Saudi Arabia na mataifa mengine ya Mashariki ya Kati yametangaza, huku hali ya vita vikali ikishamiri huko Gaza. Wakati mataifa mengine kama vile Oman yakitarajiwa kuanza hapo kesho Jumanne. Saudi Arabia, ambayo ni makazi ya maeneo matakatifu zaidi ya Uislamu, imesema kupitia shirika lake rasmi la habari la SPA Jumapili kwamba mahakama ya juu ilitangaza Jumatatu Machi 11 mwaka 2024 mwanzo wa mwezi uliobarikiwa wa Ramadhani kwa mwaka huu. Ramadhani ni moja ya nguzo tano za Uislamu. Baada ya kuonekana kwa mwezi mpevu, Umoja wa Falme za Kiarabu na Qatar pia zilitangaza kuanza kwa Ramadhan Jumatatu kupitia vyombo vya rasmi vyao vya habari. Baraza la Ushauri la Kiislamu la Misri, Dar al-Ifta, pia ilithibitisha kuwa Ramadhan inaanza Jumatatu kama itakavyokuwa katika mikoa ya Palestina ikijumuisha Gaza na Algeria na Tunisia.
And it really means a lot for all Muslims who are contributing to the development of Germany. I'm Muslim, and Islam is like a religion of peace, and I'm proud of being a resident of Germany and having such kind of celebrations of Ramadan.
Huko Saudi Arabia, kuanza kwa mwezi mtukufu kumetiwa shaka baada ya baadhi ya vyombo vya uchunguzi vya ufalme huo kuripoti kwamba mwezi ulifichwa na hali ya hewa ya mawingu na chembe za vumbi. Lakini uthibitisho wa mwisho wa mwandamo huo ulikuja kupitia chuo kikuu cha Al-Majar Astronomical Observatory huko Riyadh. Alipotangaza Jumanne kama mwanzo wa Ramadhani nchini Jordan, mufti mkuu wa ufalme huo Ahmed Asnat alimwomba Mwenyezi Mungu kuondoa uchungu wa watu wenye wanaokandamizwa huko Gaza na kuondoa mateso na uchokozi kutoka kwao. Oman pia itaadhimisha siku ya kwanza ya Ramadhan Jumanne. Wakati wa Ramadhan, Waislamu waangalifu hujizuia kula na kunywa kuanzia alfajiri hadi jioni, na kwa desturi hukusanyika pamoja na familia na marafiki ili kufuturu jioni.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Pia ni wakati wa sala, wakati waumini hukusanyika kwa wingi misikitini, haswa nyakati za usiku. Vita kati ya Israeli na Hamas katika ukanda wa Gaza vimeleta kivuli kirefu kuhusu sherehe katika eneo hilo, huku matumaini yakiwa yamefifia kwamba makubaliano ya kusitisha mapigano yanaweza kufikiwa kabla ya Ramadhan kuanza.